They wanted to make sure they have a lot of.
Akitembelea maonesho ya kihistoria katika mji wa Shenzhen ambayo yamejumuisha picha za viongozi wa zamani wa Jamhuri ya Watu wa China, Balozi Kairuki amesema Tanzania inaweza kujifunza utamaduni huo ambao utawawezesha wananchi kujiamini katika kuutambulisha utaifa wao.
Kila mahala, iwe kwenye kampuni, iwe kwenye serikali, iwe local government, central government, kwenye wizara, wana utamaduni wa kutunza historia. Unajua, ili ujue unapokwenda lazima ujue ulikotoka, na hilo ndio lesson kubwa sana kwa kwetu sisi kama nchi, lakini pia kwa bara la Afrika. Unajua huwa kuna tendency ya watu kusahau mambo ya nyuma, na tunadhani sisi tunaanzia hapa tunaenda hivi, lakini lazima ujue ulikotoka ili uweze ku appreciate unakokwenda. Na ndio maana nchi yetu tuna siku kama kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu inatupa fursa ya kuangalia tulikotoka, misingi yetu ni ipi, na tunakokwenda tunaendaje.
Ameongeza kuwa utamaduni huo umekuwa ni msingi imara wa kuijengea heshima nchi, hasa kwa wageni wanapotembelea na kupata maelezo ya kina kuhusiana na historia ya asili ya taifa hilo.
Na mwaka huu mwanzoni kwa kuna ziara hapa ya Mheshimiwa Spika, na hilo jambo moja liliona wazi, akasema jamani, hata kwenye bunge letu lazima pawe na history, yani kujua mambo yalianzia wapi, yametokea vipi, ilikuwaje, ili baadaye hata panapokea na debate kuna reference. Ni utamaduni mzuri.
Eneo jingine linalotumika kuitambulisha historia ya taifa la China ni wakati wa maonesho makubwa ya Canton Fair kwenye mji wa Guangzhou, ambayo yanahusisha taasisi za serikali na sekta binafsi ambazo hutambulisha utamaduni wa asili wa Jamhuri ya Watu wa China. Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.